Wadau tofauti wameungana mjini Hola katika kaunti ya Tana River kutoa hamasisho kwa jamii kuhusu athari za ukeketaji katika kaunti hiyo. Washikadau hao ni pamoja na viongozi wa dini, maafisa wa afya, wale wa idara ya usalama pamoja na kina mama ambao walikuwa wakitekeleza ukeketaji. Roba Liban alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kutokana na makovu ambayo yameshuhudiwa katika maisha ya kila mtoto wa kike aliyepitia dhuluma ya kukeketwa katika kaunti ya Tana River, ambayo imemlazimu mama huyu aliyekuwa mkeketaji kwa miaka mingi kuasi kazi hiyo na badala yake kwa mstari wa mbele kuumaliza ukeketaji kaunti hiyo. Hapa anatueleza na kuonyesha jinsi alivyokuwa akifanya shughuli hiyo.
Hapa hii mahali nyeusi nyinyi unaona ni hii miti unachoma ajili ya yeye ni dawa, na kuna dawa ngine ya kununua kwa duka, tunachanganya tunaponda pamoja. Wakati nakata msichana, kuna maji na mwagilia hiyo damu nipunguse, nimage maji, alafu nipunguse dawa, alafu nichukue dawa yangu nimimine kwa kidonda yake, alafu msichana tufunge funge mguu mzima, lalisha tena. Hii mambo tunakaa baadaye tunaona ni hii mambo mbaya, ni mambo akona madhara, mambo anaumiza watoto wetu.
Akiungana na wadau wengine kutoka vitengo tofauti wakiwemo maafisa wa afya, vyombo vya usalama, wanaharakati wa kutetea haki za binadamu na wazee wa jamii eneo hilo. Sasa wanaimani kuwa jamii ipo tayari kuwasikiliza na kuwalinda watoto wa kike.
Na sisi hata pia hapa tungetaka pia watoto wetu waendelee kukaa vizuri, waende shule bila kuwa wamekeketwa, kwa sababu once ukikeketa mtoto, ile kitu inakuja kutendeka pale ni kama kwamba umeambia mtoto amekuwa mtu mzima, halafu atawacha maneno ya shule, labda ataenda kuolewa, na ile mambo ambayo itatakana mwanamke kufanya kama wale wengine hatakuwa anafanya. So ningetaka kuwatahadharisha.
Jamii kwa jumla wenye wanafanya ukeketaji Tana River, tunaomba sisi kama Daya tunaomba FGM iishe, kwa sababu sheria ukipatikana kulingana na Anti-FGM Act unafungwa miaka 3 ama faini ya 200,000.
Mambo kama hayo si sawa na haitawezekana kuendelea, ili lazima tufanye mabadiliko kulingana na sheria ya dini ama utamaduni mwenyewe.
Kesi za ugonjwa wa nasuri ni baadhi ya madhara yanayotokana na ukeketaji kulingana na afisa wa afya kaunti hiyo, huku kesi kadhaa zikirekodiwa.
Wakijua hatari zao, ambao saa nyingine wanapata hata zile fistula wakati wa kuzaa. Hizo zinawafanya wanakuwa hawawezi kujitokeza, wanaona kama ambaye ni changamoto sana inawapitia na wanaona haya.
Kulingana na afisa huyu wa kliniki kitengo cha akina mama, wamelazimika kuwafanyia upasuaji akina mama hao wakati wanapojifungua, ishara tosha ya madhara ya ukeketaji.
Fistula nyingi hutokana na hiyo FGM, kwa maana wakati FGM wamefanyiwa wanakatwa na wanafungwa hiyo njia ya kizazi mpaka kupitisha mtoto inakuwa ni ngumu. Na wakiwa nyumbani, wenye wanajaribu kuzalia nyumbani, wanajaribu kule kufika hapa huwa inakuwa ni ngumu. Wamejaribu na mpaka sasa inakuwa mtoto ni mkubwa, hawezi kupita katika ile njia yake, ina end up anaishia kupata fistula.
Roba Liban, runinga ya Citizen, Hola, kaunti ya Tana River.